Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano msimu huu, ukiweza kushuhudia makali yake kwenye kila mchezo ambao amekuwa akiweza kucheza. Mchezo uliopita uliweza kushuhudia akiweza kumlaza KMC mabao 4-0. Kwa hiyo hayo ni maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi chini ya kocha mkuu hapa nazungumzia Pablo Franco. Unafahamu mwanzoni mwa msimu huu Simba haikuanza vyema kweli kweli, ukiweza kushuhudia ikiweza kutoa sare kwa michezo yake kadhaa, huku ikiweza kutoa sare na Biashara ya Mara. Kwa hiyo alivyoweza kutua kocha mpya, anazungumzia Pablo Franco, akaweza kuendelea kukinoa kikosi hicho, huku ukiweza kushuhudia sasa hivi kwenye upande wa safu ya ushambuliaji imekuwa ni changamoto kwenye upande wa kuweza kumalizia, na kocha Pablo Franco ameanza kupitisha panga zito kweli kweli kwenye kikosi hicho. Umeweza kushuhudia mtu wa kwanza kabisa ambaye ni rasmi naye kapata kabisa na timu hapa, nazungumzia Ibrahim Ajibu. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya kwamba maboresho ya kikosi hicho yanaendelea. Ukiweza kushuhudia pia kocha msaidizi akiweza kuondolewa kwenye nafasi yake bwana Elitieli Itimana. Sasa unazungumzia hapa kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo unakwenda kuwakutanisha kati ya waoka mikate Azam FC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa raundi ya kwanza, unafahamu kwamba bado haijakutana kwa mwaka huu. Ukiweza kushuhudia mchezo uliopita uliweza kushuhudiaga kule kwenye ligi kuu Tanzania bara wakitoa sare ya 2-2. Sasa sijajulikana kwenye huu mchezo nani anakwenda kuibuka kidedea. Sasa kocha Pablo Franco ameweza kutangaza kikosi chake kinachoanza dhidi ya Azam FC. Kikosi anasema kwamba ni kikosi cha maangamizi. Golini anasimama Ea Manula, Aishi Salum Manula, naye amekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Ukiweza kushuhudia sasa hivi amekuwa ni moja kati ya magolikipa ambao wanatajwa barani Afrika kwa ubora ambao amekuwa nao na kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo anaanza dhidi ya Azam FC, huku beki namba 2 amesimama Israel Mwenda. Unafahamu shughuli yake, kijana mdogo ambaye anakuja kuwapa matumaini wana Simba kwamba anaenda kushikilia mikoba vilivyo ya Shomari Kapombe ambaye kidogo umri namba unazidi kumtupa mkono. Kwa hiyo wanasema kwamba huyu ndo anakuwa ni mrithi wa Shomari Kapombe, lakini Kapombe bado kama vile gari lake linaita kama la Cristiano Ronaldo, umri ni namba tu, lakini shughuli bado iko pale pale. Lakini kuna mchezo huu anaanza Israel Mwenda, huku beki namba 3 yupo Hussein Shabalala Zimbwe Junior, unafahamu amekuwa na nyakati nzuri na yeye pia na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nadra kuweza kusikia ni majeruhi kwenye kikosi cha Simba ama kusikia amekosa amewekwa benchi, basi jua kwamba huo mchezo ni wa kawaida sana, ndio maana kocha ameamua kuweza kumpumzisha, lakini ameweza kumwanzisha dhidi ya Azam FC. Beki namba 4 unazungumzia Inoki Banga, unafahamu shughuli yake, amekuwa na yeye pia ni muda mwafaka kabisa kuweza kuivaa jezi ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya watani Azam FC.
Kwa mwendelezo ambao ameweza kufanya kwenye dabi ya Kariakoo, uliweza kushuhudia aliwadhibiti kweli kweli akina Mayele, lakini tusubiri kwa Azam FC. Huku beki namba 5 yupo Joash Onyango. Joash Onyango amekuwa pia ni moja kati ya beki mahiri kabisa, na bado ana muda mrefu wa kuendelea kubaki kwenye kikosi hicho cha Simba kwa sababu ya makali yake. Huku unazungumzia namba 6 yupo Jonathan Mkude aka Nungunungu, ameweza kutuliza munkali sasa hivi. Mambo yamekuwa ni bulbul ukiweza kushuhudia akianza kwa kila mchezo. Huku namba 7 yupo HD Hassan Dilunga, unafahamu bora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Toka kuondoka kwa Luis Miquissone pamoja na Chama, amekuwa ni moja kati ya watu wanaotazamwa sana kuibeba nembo ya wekundu wa Msimbazi kidedea zaidi. Huku namba 8 unazungumzia Sadio Kanouté, ameweza kuchukua mikoba ya Mzamiru Yassin kwenye mchezo huu wa Azam FC. Huku namba 9 unazungumzia MK14 Meddie Kagere, unafahamu shughuli yake. Huku namba 10 yupo Rally Bwalya, unafahamu pia na yeye mwendelezo pia umekuwa uko bora kweli kweli. Huku namba 11 yupo Kibu Dennis, unafahamu watu wanamponda lakini masikio yamezibwa na pamba chini ya kocha mkuu Pablo Franco, aelewi kuhusiana na Kibu Dennis, yeye anachojua kwamba ni kumwanzisha tu, na leo hiyo ameweza kumpa nafasi kwenye mchezo huu. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kikosi hiki dhidi ya Azam FC.